Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Obama asema bunge la Congress limekosea kutengua kura yake ya turufu na kuruhusu hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya Saudi Arabia juu ya mashambulio ya Septemba 11. Shirika la kimataifa la Amnesty limepata ushahidi kuwa serikali ya Sudan ilitumia silaha za kemikali Darfur. Sudan yakataa madai hayo. Reli mpya yajengwa Kenya, ila baadhi washikwa na wasiwasi kutokana na kupitishwa katika mbuga ya wanyama.
Katika michezo, hakuna kuhamisha fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Hiyo ni kauli ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, licha ya mzozo unaotokota nchini Gabon, mwenyeji wa mashindano hayo ya Januari mwakani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Bunge la Congress nchini Marekani limeikataa kura ya turufu ya Rais Obama ya muswada ambao ungeruhusu familia za waathirika wa shambulio la Septemba 11 kuishtaki Saudi Arabia. Kukataliwa ni kwa mara ya kwanza katika muda wake wa uraisi na huku akiwa amesaliwa na miezi 4 tu kumaliza muda wake. Wengi wa walioshambulia walikuwa raia wa Saudia, lakini serikali ya nchi hiyo inakanusha kuwahi kuwa na ushirika nao. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni miaka 15 sasa tangu shambulio la kigaidi litokee ambalo tisho lake bado linawasumbua Wamarekani. Familia za karibu waathirika 3,000 zinataka haki itendeke, na kwa kupitisha muswada huu wanahisi wana haki ya kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. 15 kati ya watuhumiwa 19 wa uvamizi huo walikuwa raia wa Saudia. Serikali ya Saudi Arabia mara zote imekanusha kuhusika kwa namna yoyote ile. Lakini kuna wasiwasi wa muda mrefu unaoshuku kuwa maafisa waandamizi wa Saudia walifadhili shambulio hilo. Na hiyo ndio moja ya sababu ambazo bunge la Congress limepiga kura kwa kishindo kukataa juhudi za Rais Obama kuzuia muswada huo.
On this vote, the yeas are 97, the nays are 1.
Baadhi ya maseneta wanaamini kuna haja ya kufunguliwa kesi dhidi ya Saudi Arabia.
Majority Leader.
The financing of terrorism in the United States,
Kufadhili ugaidi Marekani si suala tunaloweza kuvumilia kutoka taifa lolote lile, wakiwemo washirika wetu. Unawezaje kuziangalia familia za waathirika machoni ambao hawana fursa kutafuta haki dhidi ya serikali ya kigeni iliyowajibika kwa vifo vya wapendwa wao?
their loved one.
Hofu ni kuwa muswada huu utabana zaidi uhusiano wa Marekani na washirika wao muhimu. Wasaudia wamejitahidi kushawishi kwa nguvu nyingi dhidi ya uamuzi huu na hata wametishia kuondoa mabilioni ya dola ya thamani ya mali zao Marekani. Rais Obama anasema Congress imefanya makosa na sheria hii mpya itasababisha serikali za kigeni kuwashitaki maafisa wa Marekani na vikosi vyake ugenini.
It's a dangerous precedent, and it's an example
Ni hatari kuanzisha hii na ni mfano ambao wakati mwingine unalazimika kufanya maamuzi magumu.
you have to do what's hard.
Na kwa kweli natamani bunge la Congress hapa lingefanya maamuzi hayo magumu.
And frankly, I wish Congress here had done what's hard. I didn't expect it because voting, if you're perceived as voting against 9/11 families right before an election, not surprisingly, that's a hard vote for people to take.
Sikutarajia hili kwa sababu ukihisi kuwa unapiga kura dhidi ya waathirika wa Septemba 11 kabla ya uchaguzi, haishangazi. Ni upigaji kura mgumu kwa watu kuamua, lakini ingekuwa ni kitu sahihi kukifanya.
But it would have been the right thing to do.
Uamuzi huu ulikuwa ni kuonyesha mshikamano na familia ambazo zilipoteza ndugu zao. Waliweka shinikizo kwa bunge la Congress kwa matumaini ya kupata ushindi. Lakini kwa Rais Obama amepata hasara kubwa ya kisiasa na pia kwa kura yake ya kwanza ya turufu ambayo imefunika urais wake. Zawadi Machibya, BBC.
Sasa naungana kwa njia ya Skype na Dr. Ndirangu Wachanga, mhadhiri wa chuo kikuu huko Wisconsin, Marekani. Karibu sana Dr. Wachanga. Uamuzi huu wa bunge la Congress linaiweka wapi Marekani hasa kidiplomasia?
Nafikiri itaiweka Marekani kwenye sehemu telezi, hasa ikikumbukwa kuwa hii ndio kura ya turufu Rais Obama ametumia kura ya turufu mara 12 na hii ndio mara ya kwanza kura hiyo kupingwa na bunge hapa Marekani. Lakini la muhimu nieleweke kuwa ugaidi ni swala nyeti sana hapa Marekani, na wanasiasa wengi wangependelea kuhusishwa na sera zinazoonekana kuunga mkono juhudi za familia za waliouawa kwenye mashambulizi ya mwezi Septemba 11 mwaka 2001.
Na pia ikumbukwe huu ni mwaka wa uchaguzi hapa Marekani, na hii ni njia moja ya kujipendekeza kwa wapiga kura. Kwa hivyo nafikiri yapo mambo mengi ambayo yanakutana kwenye uamuzi huu.
Dokta, kura turufu ya rais ina nguvu gani ikiwa wabunge wa Congress wanaweza kuibatilisha?
Ina nguvu zake kwa kiasi fulani. Ikumbukwe kuwa hii si mara ya kwanza kwa kura ya turufu kupingwa. Rais Bush mwenyewe hadi kuna nafikiri kura zake 4 za turufu ziliweza kupingwa, na yeye alikuwa amewasilisha kura 12. Bill Clinton alikuwa na 36 na 2 ya kati ya hizo ziliweza kupingwa kwenye Congress. Nguvu zake ni kuwa itabidi uwe na itabidi ungwe mkono na theluthi mbili kwenye nyumba zote mbili, hasa Congress na ile ya Senate. Kwa hivyo hapo ninafikiria nguvu yake ipo, kwa hivyo lakini haimaanishi kuwa haiwezi ikapingwa.
Unadhani uhusiano kati ya Marekani na Saudi Arabia utakuwaje? Maana ndio mshirika wake mkubwa huko Mashariki ya Kati.
Kutakuwa na kutaguzana pale, kwa sababu kiuchumi kuna adhari zake. Kupitia kupingwa kwa mswada huu, sasa mahakama za Marekani zina uwezo wa kutoa amri ya mitaji ya nchi ya Saudi Arabia ibekuliwe na kutumika kulipia familia za walioathiriwa kwenye shambulizi la Septemba 11 mwaka 2001. Na baadhi ya viongozi wa nchi ya Saudi Arabia wametoa tahadhari kuwa wataiuza mitaji yao hapa iliyopa Marekani ambayo ni mabilioni ya dola ili kukwepa uwezekano kama huo. Japo wadadisi wa masuala ya kiuchumi wametaja kuwa hatua kama hiyo itauathiri uchumi wa Saudi Arabia zaidi kuliko uchumi wa hapa Marekani.
Shukran sana. Ni Dr. Wachanga huyo akiwa Wisconsin, Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa nchini Marekani, wengi wao wakiwa mahututi kutokana na ajali ya treni kugonga kituo cha reli katika jimbo la New Jersey karibu na mji wa New York. Walioshuhudia wamesema treni hiyo haikupunguza mwendo na ndipo ilipogonga kizuizi cha saruji kilicho mwisho wa njia ya reli. Gavana wa New Jersey amesema mtu mmoja amethibitishwa kufariki dunia. Marekani imesema imefanya shambulio la anga karibu na mji wa Galkayo nchini Somalia na kuwaua wanamgambo 9 wa Al-Shabaab. Lakini serikali ya jimbo imesema wanajeshi wake 22 wameuawa katika shambulio hilo. Kundi la Al-Shabaab limesema hakuna mpiganaji wake yoyote aliyeuawa. Ujumbe wa Umoja Mataifa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati umetoa wito kwa makundi ya wanamgambo wenye silaha kuondoka katika shule wanazozikalia. Kama hawatafanya hivyo, basi majeshi ya kimataifa yatawaondosha kwa nguvu. Umoja wa Mataifa umesema maelfu ya watoto hawakuweza kuendelea tena na elimu yao mwaka huu. Watoto kadhaa wameuawa katika jimbo la Darfur nchini Sudan kwa kile kinachotajwa kuwa ni mashambulio ya silaha za sumu yanayodaiwa kufanywa na serikali ya Sudan. Uchunguzi uliofanywa kwa miezi 8 na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International umegundua kuwepo kwa ubakaji, mauaji na mashambulio ya mabomu. Kwa mujibu wa shirika hili, ushahidi unaonyesha kuwepo kwa mashambulio yasiyopungua 30 ya silaha za sumu tangu mwanzo wa mwaka huu. Amnesty International imesema watoto ni miongoni mwa watu zaidi ya 200 wanaokadiriwa kuuawa na silaha hizo zilizopigwa marufuku. Serikali ya Sudan imekuwa ikipambana na waasi katika eneo la Darfur kwa miaka 13 sasa. Hata hivyo, serikali imesema taarifa za matumizi ya silaha za sumu hazina msingi wowote. Tuzungumze zaidi kuhusiana na taarifa hizi na tunaungana na mchambuzi wa masuala ya Sudan Mohamed Jafar akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Jafar. Tuhuma hizi nzito sana na serikali tushasikia imetupilia mbali, ingawa Amnesty imeonyesha ushahidi. Sudan inajitetea vipi hapo?
Sudan inasema kwamba tuhuma hizo hazina msingi, ni tuhuma ambazo ni za uongo, na wamesema kwamba wao hawakubaliana na ripoti hiyo iliyotolewa na shirika la Amnesty, na wanasema kwamba kwa wakati huu Darfur imetulia na kuna amani na hakuna mapigano. Hilo ndilo ambalo walisema kupitia balozi wao ambaye yuko kule nchini Marekani, balozi wa Sudan katika Baraza la Umoja wa Mataifa.
Amnesty yenyewe inataka kuwepo na uchunguzi huru kufanyika na pia kuruhusu mashirika misaada kwenda kusaidia. Sudan itakubali?
Sudan kwa takriban miezi 6 iliyopita imekataza mashirika ambayo sio serikali ambayo yanatoa misaada ya kibinadamu kuingia katika sehemu ya Jabal Marra kule Darfur. Kwa hivyo kwa sababu ambazo walitoa ni kwamba mashirika hayo yanapeleka mambo mengine kule Darfur, yani hawafanyi kazi ambao walikuwa wamepewa kazi ya kutoa misaada ya kibinadamu. Kwa hivyo wamezuia mashirika hayo kuingia kule, na ni jambo ambalo mpaka sasa serikali imeshikilia kidete kwamba haitaruhusu shirika lolote ambalo ni kutoa misaada kuingia katika sehemu hiyo, hususan ya Jabal Marra kule Darfur.
Suala la Darfur limekuwa likiendelea kwa zaidi ya miaka 10 sasa, lakini kwa nini taarifa zake siku hizi hazitangazwi sana ukilinganisha na migogoro mingine duniani?
Utakumbuka kwamba kuna jambo ambalo limechangia hilo ni kwamba kuna vita vingine ambavyo vimetokea duniani. Kuna vita ambavyo vinaendelea kule Syria, kuna mambo ambayo yanaendelea kule Somalia, na takriban vita ambazo zinaendelea katika sehemu mbalimbali duniani kupelekea kusahauliko kwa vita vya Darfur. Na jambo lingine tuna kwamba serikali ya Sudan na serikali ya Marekani kwa siku za hivi karibuni zimekuwa na ukaribu wa kidiplomasia, japo uhusiano haujaimarika kabisa, lakini Marekani inafikiria kwamba Sudan inacheza ina umuhimu katika vita dhidi ya ugaidi katika upembe wa Afrika. Kwa hivyo ndio unaona haiweki shinikizo kubwa kwa serikali ya Sudan, na ndipo ukaona mambo haya ya Darfur kidogo yamesahaulika katika vyombo vya habari.
Shukran sana. Huyo ni Muhammad Jafar, mchambuzi wa masuala ya Sudan akiwa BBC Monitoring. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Bunge la Congress nchini Marekani limekataa kura ya turufu ya Rais Obama ya muswada ambao ungeruhusu familia za waathirika wa shambulio la Septemba 11 kuishtaki Saudi Arabia. Saudia kwa upande wake imekana kuhusika na shambulio hilo. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International limedai kuwa serikali ya Sudan imetumia silaha za kemikali ya sumu kuwashambulia raia huko Darfur. Madai hayo yamekanushwa na Sudan. Wakati serikali ya Uingereza kikoloni ilipojenga reli ya kwanza nchini Kenya, ilifahamika kama reli ya wazimu kutokana na gharama za juu mno na masharti magumu sana ya kikazi, ikiwa ni pamoja na kushambuliwa na simba wala watu. Zaidi ya miaka 100 baadaye, Kenya sasa imo katika kujenga reli mpya na Uchina inagharamia reli hiyo kwa fedha na teknolojia pia. Reli hiyo ya mabilioni ya dola itapita pia katika mbuga ya wanyama ya Nairobi, jambo ambalo limewatia wasiwasi baadhi ya watu. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mataruma yakitandazwa kwa maili 400 kupitia nyika kutoka baharini hadi Nairobi. Reli ya kisasa ya Kenya inajengwa na kampuni ya Kichina kwa mkopo wa mabilioni, fedha zilizokopwa kutoka Uchina na itabidi kulipwa. Lakini sasa ujenzi unapoifikia mbuga ya wanyama ya Nairobi, sauti za malalamiko zimezidi.
Once they introduce the railway there,
Mara reli hii itakapojengwa hapo, mbuga haitafaa tena na itakuwa ni makao. Kisha watu watanyakua ardhi na kufanya chochote wanachotaka. Tumeona haya yakifanyika kwingine.
Nairobi ndiyo mji wa pekee duniani ambao unapakana na mbuga ya wanyama, lakini mji unaendelea kupanuka kwa kasi. Barabara na nyumba sasa zimewazingira wanyama. Walichagua njia hii kwa sababu njia mbadala ghali mno zingeliharibu mbuga kabisa.
Tulikuwa kati ya mwamba na mahali pagumu sana mbugani. Aidha tuachane na hekta 50 au gharama ziongezeke kwa asilimia 50 au tujenge daraja na haitawasumbua wanyama mbugani.
Reli ya kwanza ya Kenya kutoka sehemu moja ya nchi hadi nyingine ilizinduliwa mwaka 1901. Ilijulikana kama reli ya wazimu kwa kugharimu fedha nyingi mno. Wafanyakazi 100 waliuawa kwa kuliwa na simba. Wanaopinga ujenzi wa reli wanaiangazia vivyo hivyo.
We don't need it. It's
Hatuna haja nao. Ndiyo mradi ulioghali mno na kiuchumi haufai sasa na baadaye.
It's not viable. It's not economically viable.
Now or in the future.
Mataruma yanatandazwa kuelekea mpaka wa Uganda na mbele zaidi, lakini nchi jirani sasa zina mipango tofauti. Ikiwa huu ni wazimu au sio, ni jambo ambalo litaamuliwa kwa kuangazia ni mizigo kiasi gani reli hii itaweza kusafirisha. Alex Mureithi, BBC.
Azma yao ni kufundisha wasichana wengi iwezekanavyo masuala ya teknolojia, kukode, kutengeneza programu tumishi na hata kubuni na kutengeneza mitandao. Wakiwa wameanza miaka 3 tu iliyopita, Apps and Girls ni shirika lisilo la kiserikali ambalo tayari limewafikia wasichana zaidi ya 600 kupitia mtandao wa shule za sekondari takriban 17. Mwanzilishi wa Apps and Girls, Caroline Ekiarisima, amezungumza na BBC kuelezea wanafanyaje kuongeza mwamko wa wasichana katika teknolojia nchini Tanzania.
Yaani tatizo kubwa na ambao lipo ni kwamba yani hatuna vifaa vya kutosha. Umeona? Yes, ndio mashuleni wamesema, I mean wameweka ile elimu ya tehama. Lakini je, kuna mashule mengine yani hayana hadi walimu wa kufundisha tehama. Mengine yani hayana kompyuta. Mfano kuna mashule ambao hata kompyuta wanazo chache afu wanafunzi wengi sana. Umeona? Ni kama mfano kama kuna shule moja ambao tunafanya club. Ukuta wanafunzi 70 na kitu, lakini kompyuta 18. Wote wanataka kujifunza. Ile tatizo. But pia hata hayo mafunzo ambao wameweka kwenye curriculum na ya tehama, yani imeweka tu kama mwanafunzi asome aandike mtihani tu. Umeona? Lakini mwanafunzi ambaye amesoma ameandika mtihani hawezi kuinspire mtu mwingine na wewe jiunge na tehama. No, but ingekuwa kwamba wanafunzi wanafundishwa hati kwenda yani zaidi ya kuandika mtihani, yani wanafundisha yani jinsi ya kutengeneza vitu ambao kila mtu anaweza kuona kwamba mwanafunzi ametengeneza mfano tovuti ambayo inafanya hiki na hiki. Hivyo vitu vingehamshisha watu wengi, hata wale watoto wadogo, hata wakubwa wangekuwa challenged, mbona mtoto amefanya hiki, kwa nini mimi sifanye? Umeona? Yeah. Alafu pia yani na changamoto nyingine ni sisi binadamu kama sisi kwenye jamii tunafikiria kwamba teknolojia haina muhimu, umeona? Ama unavyofikiri mtu anatumia teknolojia unafikiri ameenda tu kuchati, unafikiri ameenda tu kuangalia videos na ambao zinaharibu mfano kwa watoto. Wazazi wengine wako hivyo, wanafikiri like mwanafunzi kujiunga, mfano kujiunga na club ya inayofundisha masuala kama hii, yani kitu kinachokuja kichwani kwamba huko atajifunza nini? Sasa atajifunza yale mambo ya kwenda YouTube tu, umeona?
Katika Apps and Girls nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza lugha ya programming, nimejifunza jinsi ya kuwa na confidence, kusimama mbele za watu, kuelezea idea uliokuwa nayo kichwani mwako ili kusaidia jamii, na nimejifunza kuwa mtu mmojawapo katika jamii kusaidia watu wengine.
Wasichana au wanawake nao pia ni kama kioo cha jamii, na pia wao wanategemewa katika familia na katika jamii. Wao ndio ambao wanaweza kunyanyua na kutengeneza chochote kile ambacho kiko katika karibu yao, na kwa sababu hata kwenye familia inavyoonekana kwamba wasichana wako effective sana, na hata wamama nao unakuta wako effective. Kwa hiyo ni vizuri sana kama msichana akishika vitu vingi, kwa sababu baadaye anaweza akanyanyua watu wengi, hata wale ambao hawawezi kufanya chochote.
Muda si mrefu mwenzangu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Nini siri ya klabu ya Celtic ambao wamekuwa timu ya kwanza kumnyima ushindi Pep Guardiola, meneja mpya wa Manchester City? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Tunaelekea huko viwanjani. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limesema halina mipango yoyote ya kuhamisha katika nchi nyingine yoyote mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yanayopangiwa kufanyika nchini Gabon mwezi Januari mwakani. Hii ni licha ya ghasia zilizokuwa Kumba nchi hiyo kufuatia matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyozua utata. Rais Ali Bongo aliapishwa Jumanne. Mwaka uliopita CAF ililazimika kuhamisha mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika ndani ya kipindi kifupi sana kufuatia mlipuko wa maradhi ya Ebola, lakini imesema imepokea hakikisho kutoka Gabon kuwa inaweza kuandaa mashindano. Shirikisho hilo linaendelea na mkutano katika makao makuu yake mjini Cairo, Misri. Baada ya kushuhudia mechi za ligi ya klabu bingwa Ulaya jana na juzi, usiku huu zinapigwa mechi za ligi ya Europa. Zlatan Ibrahimovic atakuwa katika kikosi cha Manchester United wanapocheza dhidi ya Zorya Luhansk ya Ukraine uwanjani Old Trafford, lakini watakuwa bila kiungo Henrikh Mkhitaryan baada ya kufungwa na Feyenoord mchezo wa kwanza. Meneja Jose Mourinho anasema ushindi ni lazima usiku huu.
To be honest, I think we have to win.
Kusema kweli, inabidi tushinde mechi ya leo, na kama hatukushinda, tuna mechi 4 zinazobakia, na naweza kusema itakuwa lazima tushinde mechi hizo zote, ambalo ni jambo gumu.
If not win, we have 4 matches, and I would say we have to win all left 4 matches, which
Kwa hivyo ni muhimu sana tupate ushindi mechi ya leo.
so I think very important that we win the game.
Na mechi zote zinakaribia kumalizika kwa sababu nyingine zilianza mapema. Hii hapa ni ratiba kamili ya michuano yote. Southampton wako ugenini. Katika mechi ambazo zimeshamalizika, FC Astana ya Kazakhstan imetoka sare na BSC Young Boys ya Uswizi, nayo Mainz ya Ujerumani ikaifunga Kabala ya Azerbaijan. Ndio hayo matokeo unayaona hapo. Kulikuwa na jumla ya magoli 28 mechi za jana usiku ligi ya klabu bingwa Ulaya. Celtic ikawa timu ya kwanza kabisa kuinyima ushindi Manchester City tangu meneja mpya Pep Guardiola aliposhika hatamu. Timu hizo zilitoka sare kwa kufungana 3-3 mechi iliyochezewa mjini Glasgow. Celtic hawakutaka tena adhabu waliopewa na Barcelona kufungwa goli 7-0 na ndio walioanza kufunga. Manchester City walikuwa wameshinda msururu wa mechi 10 chini ya uongozi wa Pep Guardiola. Katika mechi zingine Barcelona hawakuonekana kama wenyewe, lakini walipata ushindi dhidi ya Borussia Gladbach huko Ujerumani. Kwa mara nyingine Atletico Madrid waliwazima Bayern Munich kuwafunga 1-0. Arsenal waliwafunga Basel ya Uswizi mabao 2-0, yote yakifungwa na Theo Walcott. Na ni baada ya mechi hiyo ambapo waandishi walipata fursa kumuuliza meneja Arsene Wenger mawazo yake kuhusu tetesi kuwa huenda ndiye atakayepokea mikoba ya Sam Allardyce kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya England.
My priority has always been this club, and until the end of this season,
Siku zote umuhimu wa kwanza naipa klabu hii, na mpaka mwisho wa msimu huu nitaendelea kubakia hapa na macho yangu yote yako kwa hilo kwa sasa hivi.
I'm here and completely focused on that.
Nam, ni hayo tu katika michezo kwa usiku huu. Zura,
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Josam Obed anasema, utamwona hapo, badala ya kuandamana washauri jinsi ya kuweka uzio wanyamapori wasidhurike, ili ikibidi wapate uchumi imara, nchi ipate kutajirika, kwani vyote ni vivutio vya nchi. Dickson Waito anasema kila kitu kina faida yake, hapo serikali inatakiwa kuwa makini, reli ipite na wanyama wasidhurike, haki iwe sawa sehemu zote. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, nani alikuwa mgeni rasmi siku ya harusi yako au siku yoyote maalum unakumbuka? Basi kuna wanandoa waliobahatika huko mjini New York baada ya ghafla mwigizaji maarufu Tom Hanks kuibuka. Angalia, mwenyewe alikuwa anakimbia zake anapiga jaramba pu sima selfie hayo waliopiga. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa.
siku mwema.
Zuhra Yunus, mlale unono.